Hello my good people, and how are you doing? Of course, leo nimekuja tuone, Most people think gospel artists are broke. But what if I told you that Stephen Kasolo is making serious money behind the skins? Huwezi amini. Today I am exposing how Kenyan gospel artists really make money in 2026, and some of this will shock you. So welcome. But welcome back to the channel. If you love real stories about Kenyan celebrities, money and the truth behind fame, hit that subscribe button. Let's break down how Stephen Kasolo earns his income. Tukwende sasa. Part 1, whole section 1. Ni every time you watch Kasolo's music videos, ads run and that's money. Naona wakati wote tu unaingia YouTube unafinya wimbo ya mtu yeyote, unaona ina play video, unaona kwanza ina play hiyo ad, hiyo ni pesa. Mpenzi mtazamaji, but in Kenya YouTube pays. YouTube in Kenya huwa inalipa kwa 100K views huwa inalipa $1 to 4 dollars, by the way, depending on the audience. So if a song hits 1 million views, hapo anasapata 100,000 to 400,000, but hatujasema hiyo ndio exact money. Tumesema kama ni kupata pesa na YouTube huwa inategemea una watch ukiwa wapi. Kama ukiwatchiwa na watu wengi wako US, UK, pia pesa yako pia inakuwa juu, but right now we are talking about Kenya. Yeah. So twende section B ama part 2 bado tuone. Na hapa inaitwa live performance and event. This is where the real money is artists like Stephen Kasolo get paid for. Sawa. Sasa tukiingia hapa kwa live performance and events. Sasa hapa ndio wasanii hupatia do. Sasa hapa ndio wasanii hupata do. Naona? Number one, church events. Mtu kama Stephen Kasolo saa hii ukimuita church lazima muangalie naye iko 1 2 3. Pia weddings, ukimuita weddings lazima mshughulikie. Pia kwa gospel concerts bado. Naona? Sasa huku ndio pesa yao mostly hutoka. Number 3, one performance can bring 50,000 to 300,000 plus, Depending on the event. Naona? Inategemea ni event gani labda anafanya. Na pia kitu ingine inaitwa brand deals and promotions. Naona? Brands are now working with gospel artists because of their influence. Naona? Right now Kasolo anaweza promote brand. Anaweza promote brand ya kufanya kitu fulani, I promote, I boost, I boost mpaka ifikie labda hata mahali watu ama wenye kampuni mahali wanataka. Now hiyo ni sehemu nyingine pia wanapata do ya brand deals and promotions. Tunasonga bado. Hapa tunakuja kitu kingine inaitwa attention and money. And money. Unaona? But let's be real. Whenever Stephen Kasolo trends, more people search his name, watch his videos and engage with his content. Unaona? More views, more money. More views, more money, right? That's why trendy topics are powerful. When you also you are posting your videos, also when you are doing your work, unaona? Hapa tunaona kama ni mwimbaji fulani kama Kasolo wakati amefanya kitu ametrend, Pia that's all, pia watu wengi wana search jina yake, kuwatch video zake na wana engage pia na content zake. Unaona? That's why that hiyo ni kitu inaitwa attention and money. Kitu ingine hapa ya mwisho inaitwa side business. Unaona? Many artists don't rely on music alone. Sikia? Si waimbaji wengi huwa wanarely tu kwa music peke yake ama labda wanarely kwa YouTube peke yake, wako na business, unaona?
Wako na business zao wanafanya. Naona? Like wengine huwa wanafanya farming, wengine wanalisha kuku, wengine wanafanya media platforms, unaona? So this is how they stay financially stable, right? Wakiwa na biashara ingine, kingine ingine pale, mambo ingine tu mingi mingi. That's why unapata mtu ako financially stable, naona? So by the way, so now you know gospel artists are not just singing. Naona? Gospel artists saa hii si ati ni kuimba tu wanaimba, they are making serious money. Naona? Through kuitwa event, kuitwa pale, kuitwa pale, kuitwa pale, kuja perform, kuja fanya kitu fulani, kuja nani, kuja niko na brand hapa nataka utufanye kitu. That's how they make money. Now the question is, do you think Stephen Kasolo is underpaid or actually winning big? Now that's a very good question. Naona? The question, Do you think Stephen Kasolo is underpaid or actually winning big? Hiyo ni swali nimekuuliza. Hiyo ni swali by the way moja unafaa kujiuliza sana. Na by the way, in the comment, by the way, kwa comment, I want you to hear your, I would like to hear your opinion. Hapo kwa comment section, I would like to hear your, But then don't forget to like, to share and subscribe for more real Kenya stories. Subscribe to Nick K TV and share, like, comment kwa comment section ni what next do you, ni nini unataka pia nilete, ni nini unataka ni analyze pia next time. What do you want, right? What do you want next time? Unataka tuongelee nini next time? Unataka pia niwaletee nini next time? Sasa mpira iko kwenu. Unataka niwafundishe kuhusu nini? Unataka ni explain kuhusu nini? Labda umesikia hapa nime explain vibaya ama nime explain makosa, enda pale kwa comment section, sema kitu, sema fanya 1 2 3, wacha kufanya hivi. Unaona? Mambo itakuwa mzuri na mambo itasonga kama kawaida. By the way, let's grow together. Kama unajua your first time to come to this channel, make sure umesubscribe, umelike, umeshare. And for the time goes on, I have a plan. There's something I'm planning, eh? A big thing I'm planning next time, eh? Nitawaletea mambo pia itakuwa shwari, mambo itakuwa wagwan, mambo itakuwa poa sana, eh? Kuna kitu big iko tu mahali na plan, so mniombee, kifanikiwa nitawaletea kitu big amazing. Thank you.